Kishki TV, nuru ya dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ikhwata al-islami wal iman, uhayyikum bitahiyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watizamaji wa Kishki TV, tumerudi kwa mara nyingine tena siku hii yetu ya leo. Tutaendelea na muendelezo wa mambo yetu muhimu ambayo yanapelekea kuunganisha mioyo, kutengeneza jamii, kufanya mambo yaende kwa utulivu kabisa bila ya matatizo yoyote. Tulitaja mambo yetu mawili katika vipindi vyetu viwili vilivyotangulia. Tulianza na subra, tukaizungumza kiundani. Katika kipindi chetu cha pili tulizungumzia jambo linalosema at-taghaful, kujifanya mambo huyaoni au unajifanya kana kwamba hujui. Ama siku yetu ya leo biidhni Rahman tutazungumzia jambo muhimu. Jambo hili, tabia hii, sifa hii ni adhim, yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin an yatahalla biha, ajipambe na sifa hii adhim kabisa, si nyingine atasamuh, kusameheana. Sifatun adhimatun mahmudatun, ni sifa nzito kabisa na ni sifa yenye kupendwa sana na Allah. Kusamehe ndio ilikuwa ni sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah ametuhimiza ndani ya Qur'ani tukufu kujipamba na sifa hii nzito kabisa. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani alipomwambia Mtume Muhammad, anatueleza sisi kutuambia namna gani Mtume Muhammad alikuwa na ndivyo ambavyo alivyokuwa katika maisha yake. Allah anatuambia walau kunta faddan ghalidhal qalbi, anasema kumwambia Mtume Muhammad, lau wewe Muhammad ungekuwa ni msusuavu wa moyo, lamfadhu min hawlik, basi wale ambao waliokuwa pembeni mwako wamekuzunguka wangekimbia wote. Lakini Mtume Muhammad kana rahiman raufan, alikuwa ni mpole mwenye huruma na watu. Mtume wetu Muhammad, Allah anatuambia kuhusiana na mtume wetu Muhammad kwamba mtume alikuwa moyo wake ni moyo wenye upendo, moyo wenye usamehevu wa kusamehe wale ambao wanaomkosea mtume wetu Muhammad. Wapenzi watizamaji wa Kishki TV, sifa hii ya kusamehe imekosekana katika jamii kabisa. Leo hii mtu anapokosewa akifuatwa tu kuombwa msamaha inakuwa ndio vurugu inaanza.
Tunashindwa kuzimiliki nafsi zetu. Mtume Muhammad anatuambia ndani ya hadithi sahihi kabisa, mtu mwenye nguvu, mtu ambaye ni shupavu, anatuambia laisa shadid bisura, si mwenye nguvu mwenye kuangusha watu miereka. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye nguvu ni yule ambaye wakati amekasirika, jazba zimempanda, anaimiliki nafsi yake. Kama msamaha anautoa mapema, kwamba kama yeye amekosewa anakubali kusamehe, kama yeye amekosa ni mwepesi kwenda kuomba msamaha. Allah anatuambia fa'fu anhum, wasamehe wote ambao hawafahamu uzito wa dini ya Uislamu, wasamehe wale ambao hawafahamu tabia za Kiislamu. Fa'fu anhum, wasamehe. Wasfah, Allah anasema inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah anapenda wale ambao wanaofanya vizuri. Kujipamba na sifa ya kusamehe, sifa ambayo ni tabia na ndiyo sifa ya Uislamu. Uislamu umefundisha watu kusamehe, na yeyote anayesamehe ujira wake ni mkubwa mbele ya Mola wake. Umekosewa ndugu yangu mtizamaji, umeudhiwa na ndugu yako, umekerwa na mke wako, umekerwa na watoto wako, umekerwa na wafanyakazi wako, wasamehe. Ikiwa kuna maslahi wasamehe, ikiwa kuna mafsadi, uharibifu, msamehe na utafute njia sahihi ya kumwondoa katika eneo lako. Lakini msamaha ni bora zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa nini? Ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, faman afa, yeyote atakayesamehe, wa aslaha, na akatengeneza mambo, amesamehe akayaweka mambo sawa, fa ajruhu ala Allah, malipo yake yapo kwa Mola wake mtukufu. Man arada an yaisha saida falyafu ala nnas, asamehe watu. Anetaka kuishi kwa amani, utulivu, raha, mustarehe kabisa, basi ajifunze kusamehe watu, kwani pale ambapo unaposamehe ujue nawe utasamehewa, kwani mwanadamu hajakamilika kabisa, kila siku atakosea tu. Mkamilifu ni Allah, na wale ambao Allah amewafanya ni maasum. Samehe jamaa zako, ndugu zako, wafanyakazi wako, wasamehe, ujue malipo yako yapo kwa Mola wako. Msamaha ni kitu chepesi kwa yule ambaye mwenye imani thabiti, na msamaha ni kitu kigumu kwa yule ambaye moyo wake ni mgumu. Msamaha ni mzito kwa yule ambaye anaona jambo hilo kwake ni zito. Msamaha ni mwepesi kwa yule ambaye anayefahamu kwamba naye anapokosea atasamehewa, ima na mwanadamu au atasamehewa na Mola wake mtukufu. Samehe jamaa zako, ufaulu mbele ya Mola wako. Ndugu zangu mnaonitazama, wapenzi mnaonitazama, ambao mnafuatilia kipindi chenu pendwa na TV hii Mnaotizama TV ambayo ni TV yenye kutoa elimu mbalimbali, yenye kutoa faida mbalimbali, usiache kuitizama TV yako pendwa Kishki TV. Endelea kutizama upate kupata faida mbalimbali. Leo biidhni Rahman tutasimama katika kipengele chetu hichi na njia yetu hii ya kusamehe, njia ambayo wengi wamefaulu kwa sababu ya msamaha wao. Samehe upate kufaulu. Fuatilia kipindi chako hiki pendwa ili uweze kuyafahamu mambo mbali mbali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.